Kubwa ambalo sisi kama wizara na tumepata dhamana tukasema lazima tukubali Wizara ya Maji, lazima watu wapate huduma ya maji. Tulikuta ile proposal ya miradi ya miji 25 na miaka mingi sana. Kwa hiyo tukaamua tuchukue hatua na tumemshirikisha pia Mheshimiwa Rais na tumefanya mazungumzo na wenzetu wa India. Mradi ule nataka niwaambie Watanzania sio ndoto tena, sio hadithi tena. Ni Mheshimiwa Rais amekushanipa taarifa. Tulifanya ziara Tabora, tulikuwa naye pamoja tarehe 6 ya mwezi huu wa sita, kwa maana itakuwa ni Jumatatu tarehe 6 na hakika tunaenda kushuhudia signing ya mradi huu wa maji. Ni miradi ambayo itaweza kuwasaidia Watanzania wengi sana. Ni mradi mkubwa, lakini tumepanga kuhakikisha kwamba Watanzania wanaenda kupata huduma ya maji safi na salama zaidi ya dola milioni 500, kwa maana zaidi ya trilioni 1. Kwa hiyo kikubwa ni usimamizi na ufuatiliaji, na sisi tumejipanga, lakini kubwa ile ndoto na ambayo tulikuwa tunatamani ya kiongozi wetu basi inaenda kutekelezeka. Mimi kwangu kama kiongozi ni faraja kubwa sana. Ni jambo gumu zito ambao ulikuwa ni mfupa, lakini kupitia rais wetu na ushirikishwaji ambao tumempatia umekuwa kama biskuti tu, na tunashukuru sana. Kwa hiyo tushirikiane katika kuhakikisha hili jambo linakamilika. Na kwa mkoa wa Tanga tutakuwa na mradi katika package ambao tutatoka mradi wa kutumia maji ya mto Pangani, utaenda Handeni, utaenda Korogwe, utaenda Muheza, utakuja hadi na Pangani katika jimbo langu. Geuzi hayo na tunaenda vizuri kubwa sana, na wasisitiza juu ya usimamizi wa miradi ya maji. Katika kila wilaya kuna mhandisi wa maji. Si busara hata kidogo waziri, naibu waziri, katibu mkuu au naibu katibu mkuu ndo aje aseme hapa kuna changamoto ya maji, ilhali wewe mtaalamu ambaye umesomea hayo mambo. Kwa hiyo watoke ofisini, wasimamie, wafuatilie, lakini pia kutoa ushirikiano kwa wanahabari, kutoa ushirikiano kwa viongozi, kutoa ushirikiano kwa wananchi. Inakuwaje mradi ujengwe wananchi wasijue kwamba hapa kuna mradi unaojengwa? Inakuwaje mradi ujengwe viongozi wa eneo husika wasijue? Inakuwaje mradi ujengwe wanahabari wasifahamishwe? Kwa hiyo nilipata nafasi ya kukaa na waheshimiwa wakuu wa mikoa pamoja na makatibu tawala wa mikoa. Tumetoa maelekezo kwa wahandisi wetu, moja, kutoa ushirikiano. Utekelezaji wa miradi ya maji sio kificho, Ile ni miradi ambayo ni ya jamii ambayo inatakiwa kutoa huduma. Kwa hiyo niwaombe sana wanahabari, isifikie hatua mpaka mradi umeliwa milioni 300 ndo tunasema hapa mradi umeliwa milioni 300, sio sawa. Maji ni uhai, lazima tulinde uhai.